Barabara mpaka wao ni barabara.
Barabara ile ambayo unatoka kule ile unakuja ile mpaka unaenda Mtoni, lakini pale unakunja kuingia kule, lakini kule inaendelea, ule ndio mpaka.
Hii jamani barabara.
Sawa.
Barabara yetu kweli inakona katukumbusha kiongozi.
Sasa hapo Hiyo ndo bahari sasa.
Hii si ndo bahari.
Chora nani? Chora mstari wa kwenda bahari afu kwa
Subiri kwanza.
Ngoja
Lile mnajua jiwe gani lile pale?
Nalijua lile.
La wapi?
Ile kule Ile pale ile.
Subiri.
Ile pale ndo limeweka mipaka vijiji vitatu.
Hamna. Subiri.
Subiri kwanza basi. Ngoja kwanza.
Mmoja mmoja.
Moja moja, moja moja.
Hilo hapo. Kwanza hapo kulikuwa na jiwe moja liweka hapa kati. Jiwe moja hapa. Ndio hapa. La pale lo.
Hilo hapa hilo la pili tuliweke hapa kati.
Hii ndio shaka hapa.
Sawa.
Hii shaka hapa tayari. Ina maana kuna jiwe moja la kwanza ndo hapa, la pili liko hapa kati hapa. Kwa nani hapa? La tatu ndio ili hapa, ile kati. Ile mimi kwambie. Mimi najua ramani hapa, kwenye kitabu changu kinazungumzia kitabu changu hapa. Hilo hapo hilo ndio limetenganisha vijiji vitatu. La mwisho hilo. Mtoni kuna ng'ombe Ndio ng'ombe.
Ndio hili huko.
Ndio hilo sasa hivi. Vijiji vitatu.
Sawa.
Mtoni kwa hapo sasa hapo.
Limekata kati hapa. Kwenye barabara ile kule. Maana ukienda pale unakutana na barabara kwenda Mkulawani. Jiwe kutoka hapa maana yake limakata kati. Si tumekata hapa tumekwenda huko barabara tumia juu. Sasa utafuatishaje barabara? Bado kama hivyo jiwe hilo liingie ndani usije nje.
Nataka niwasaidie.
Yaani hapa ni ramani ambayo tunachora ramani rasmi ambayo moja kwa moja itakamilika, yaani tunachora kama ramani ya
Kasi ndo nani mfano kamili, si ndo natoka hapo.
Ngoja niwasaidie, nataka niwasaidie.
Maeneo pale wenye vilikaa mimbi fulani hapa. Pale
Kabla hujafika
kwa Njala.
Nataka niwasaidie.
Sawa.
Msijishughulishe sana kuhusu mawe. Sijui mnanielewa? Mawe ya sisi tunajua yalipo. Achana nayo. Mimi nataka picha ya kijiji chenu, mipaka yake ikoje?
Sawa.
Kama huku mmesema vizuri kwamba upande wa kusini nyinyi mnapakana na nini?
Barabara.
Mpaka wenu ni barabara. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo msibishane jiwe sijui lipo kushoto, lipo kulia.
Au katikati.
Mimi nataka kusini sisi tunapakana na kijiji gani huku?
Chilawandu.
Chilawandu upande wa barabara, si ndio? Barabara ndio mpaka wetu. Kwa hiyo tutakavyoenda kuchora ramani yetu tutaonyesha huu ni barabara, tutaiandika barabara ya kutoka wapi mpaka wapi ndio mpaka wetu.
Sasa barabara ya kutoka Sinza iliyoingia kati kabla kufika daraja hili
Tutaenda, tutafika taratibu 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 taratibu. Kwa hiyo twende upande wa nani? Baadaye tutakuja kuandika huko tunapakana na nani.
Hapo sasa kwenye hiyo mikula ng'ombe. Toa mstari wa kwa mpaka kwa uache baharini hapo hapo. Uache huko usiufunge. Acha hiyo. Kule liko.
Yaani pale kuna jiwe la mwisho afu unashuka pwani. Pana jiwe hapo afu unashuka pwani. Maana yake huko linaendelea.
Wewe hiyo nenda hiyo maana yake uko baharini.
Sawa.
Acha. Funga hapo. Piga mstari wako kabisa.
Sasa chora barabara huko. Sawa, achana nako. Chora bahari.
Tufunge kwanza huko. Tuipata bahari vizuri kwa sababu na huko nataka tuipate bahari.
Sawa.
Hii hapa hii kwa juu ni hapa sio? Hii kwa Musa.
Kwa Musa. Kwa juu ni ile pale. Hii kwa Musa. Jiwe la mwisho maana yake. Pale ndio unazunguka unashuka kusini.
Kwa hiyo hapa silinyosha tu hapo
Apate kiatu hicho. Hapo hapo.
Huko tena baharini.
Hiyo hapo sio alama.
Hapa hapo hamna.
Huko Baharini.
Baharini.
Ushaipata bahari. Tengeneza ufukwe sasa.
Hapa sio
Tengeneza laini ya ufukwe.
Mchonga huu kufuata kitongoji cha juu ni kurefu zaidi kuliko kule. Kwa ile hapa kuna eneo la jangwa mpaka na mtoni, hapa kuliko kule eneo la kwa hiyo kitu kidogo.
Usifike mwisho.
Nini?
Iko nini?
Sasa hii hamna ramani ambayo haifungi.
Kuna kitu. Kuna kitu. Sio, yaani hapo bado kuna kitu unaendelea.
Tusifike mwisho. Au ulisema tusifike mwisho. Mimi ndio nimesema.
Huu si ufukwe.
Umeingia sana ndani, umeingia ndani. Kwako manake wewe uzunguke ufanye kama unazunguka hapo ufungie kwa huko.
Kwenye alama ya kiatu.
Kwenye alama hii.
Kiatu hicho.
Fungia.
Umeelewa hapo Juma? Umeelewa hapo? Sisi ndio hapo juu kuna kisiwa kule.
Kuna kisiwa wapi?
Kwa hapo.
Lakini ndani yake kuna kisiwa.
Jangwa kavu.
Yaani labda tuulizane kote, hili jangwa lipi? Hapa tumeweka jangwa gani?
Ukitokea huku Ngusindo maana yake Kilunganguni.
Tumekata Kilunganguni.
Sasa ngoja kwanza sasa, mbona huko mnaenda mbali sasa? Hii si hilo kwa Musa. Weka hapa hii kisiwa cha Mbumbula kitakuwa hapa. Maana ukienda huko tena huko unaenda mbali kwa Makapani huko ushatokea bahari ya nje huko. Unaona?
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo hapa kutoka kwa Musa kutoka hapa ndio kijangwa hiki kitakuwa kinaanza. Ndio huko. Ili maana yake utalisogea huko.
Sababu hapa yani mimi nilichokiona hapa patakuwa pana jangwa moja. Kuna jangwa nyuma ya kisiwa na kuna jangwa nyuma ya kisiwa kwenda bahari. Hapa kati pana vile visiwa vya
Sasa vizuri. Sasa hilo jangwa la hapa tutaliweka. Tukubaliane kwanza hii ya huku.
Sawa sawa.
Tutakuja kuweka humu ndani.
Tujadiliane kwanza huku kwanza.
Hapo sawa.
Huku kwa maoni yangu mimi.
Hapo tumekubaliana, si ndio?
Kitongoji kimeingia ndani. Tukifanya
Kitongoji kipi? Sikiliza.
Sasa Duchi haiwezi kukaa huko.
Yani hivi.
Duchi haiwezi kukaa huko shehe.
Yaani hii nyumba yenyewe ya kijiji chetu, umesikia?
Duchi kule. Hii ndio
Hii nyumba ya kijiji. Umesikia? Maana yake kisiwa cha Duchi tutapata humu, kisiwa cha Mikonge tutapata humu, na vitongoji vingine vyote maana yake baada ya kuichora hii.
Vyote tutaviweka humu, wala
Hizo sura ya kijiji ukifuata ramani haikipo hivi kwa kuelekea hivi, kwa sababu kijiji chetu lazima kukizidi kutokana na kitongoji kimoja ambacho kimeingia kama ndani kimechukua kama kijiji cha mtoni fulani hivi. Ndio maoni yangu ilikuwa hivyo. Sasa tukichora hivi baadaye tunalipata jina Duchi hapo tupeleka hapa.